Watu wangu jamani, mmeshinda shindaje huko jamani? Haya, tukiangalia huu mwanamke huyu nimemkumbuka, sijui kama nyinyi mmemkumbuka. Wakumbuka kuna video fulani hivi zamani hapo David aliifanya, ilikuwa kwa ya kuna mwanamke alikuwa ametoa kafara watoto wake, akawa yuwapanga kutoa kafara mume wake. Dave akawa sanitize ule mwanamke akawa mkali, wakamuitia mama mkwe pale, akawa mkali, amesimama njiani, amekuwa mkali kweli, amesimama mpaka analala barabarani. Anasema Dave asipite kwa hiyo barabara, akalala barabarani kweli kweli. Na hiyo siku ndio alikuwa amepanga yotaka kumtoa sababu bwanake kafara. Sijui akawa sijui ako na kanisa gani huko, sijui kutoa watu makafara, sijui ako na ingine, sijui Ulaya. Sijui mwakumbuka hiyo video, sijui huyu mwanamke huyu. Wakasema wana kanisa yao sijui ingine iko Ulaya, ametoa watoto wake kafara hadi bwanake akachoka hapo. Bwana akasema mimi sikutaki, mimi sikutaki, mimi sitaki, sitaki, sitaki. Unaona? Akawa amempangia pia mume wake atamtoa kafara sasa. Ndio huyu mwanamke ni huyu, mtarudi kwa hiyo video muangalie kule chini ilikuwa sijui ni ya mwaka juzi we, sijui ilikuwa ni ya mwaka jana mwanzo. Hapo ndio sikumbuki hapo, lakini ni ya huko kwa mwaka juzi wala mwaka jana, mwanzo wa mwaka jana. Ndio huyo mwanamke huyo. Haya, mimi si niliwaambia Dave mahali yuko ni kwa watamtesa tu ile kumtesa, lakini hawawezi mfanyia kitu. Target yao wanamchukua yule ndio wampate huyu Freddy, ndio wampate Freddy. Leo mmejisikilia hapo, mmesikia vile wanavyopanga. Lamu kwenyewe ndio huko mbali jamani. Sasa hapa na vile wanaeka hivi, wakieka hivi, si ndio OCS atakwenda kuwatch, alafu ajue hivyo ndio wafanyeje? Ndio hata wao wanaweza anza kuenda labda nao warudi hivi, ama inaweza kuwaje jamani hapo. Lakini tena OCS anavyobobokwa, anasema pale kwa simu ni vile huyu mwanamke ameongea sana. Alikuwa anasema yuko huku, mimi ninamwekea kesi, mimi ninamwekea kesi hapa. Alafu na huyu mwanamke naye akawa yuongea sana. Na nimeshukuru hapa Dennis ameanza kuwa mkali mkali kidogo, kwa sababu hii upole pole ya kufatafata sheria sana hii. Hawa watu wenyewe ndio wenye sheria, OCS ndio mwenye sheria na bado hatumii sheria. Yuafanya the opposite kabisa. Alafu pia sasa mtu kama yule pia vitu vingine ni tenda kesi baadaye. Unaona kama ile siku tu ni sawa tu. Pia tukirudi hapo tuseme ilikuwa kwa tu ni Dave achukuliwe ndio haya yote yajulikane. Walikuwa wakikataa wanakana, wanasema hata alikana kabisa akasema hii ni edited. Ameconfess leo na mdomo wake na kinywa chake kuwa anataka nini Freddy akienda kule atakamuondoe, wamchukue wamweke kwa gari aende amuulie kwake. Ina maana pale kwake kunjama manini, kunjama kaburi za watu hapo, ina maana eh? Anasema nitamuulia kwake na hakuna atakayejua. Unaona? Sasa so unaona Mungu anafungua mambo yanatoka wazi, mambo yanatoka wazi wazi nje. Na hawa watu wanaotenda madhambi zao hawa siku 7 watakuwa wameshikwa hawa wote, watateketea hawa wote, hawa wanaohusika kwa haya mambo yote, hawa wakina Bravo, wakina nani, wakina nani, wambakisha siku 7 hawa watu. Siku 7 tu. Yani alikana akapingana akasema yeye hiyo ni edit, wali edit simu yake, yeye hakutaka kumuua Freddy. Mungu amesema sasa huyu David acha achukuliwe, ndio yeye sasa aconfess tena vizuri kwa mdomo wake akiwa anasikika. Amesema tena vizuri vile anavyompangia Freddy, asema mimi siwezi mfanya Dave kitu mimi, ama labda nimtoe kafara huyu, naweza mtoa kafara kesho huyu. Ina maana huyu hata yuko kwa hii nini ya wakina Bravo, lakini naye yuko kwa cult yake ya kivyake. Na huyu mwanamke huyu, maanake huyu mwanamke alikuwa kwa cult alivyotoa watoto wake wawili, akawa ampangia kutoa mume wake. Hiyo video mtaiona pale kwa Dave huko kitambo, alikuwa anasimama mbele ya gari hivi, hataki gari iende. We? Sasa anafanya threesome mpaka na watoto. Utajuaje hata kama ndio akisha nini na hawa watoto hivyo ndio ni kafara hiyo washatolewa jamani. Threesome mama, threesome. Aya, watu wangu jamani, ni hayo tu. Mimi hata nimeona pia huku kwa nani, huku kwa Rashid naye pia naye wakina nani, Vile Ariaga alivyomanointi Rashid ampata nguvu jamani. Ampata nguvu, amekuwa anointing imekuwa ina overflow. Nini wamekuja wakimvamia pale hawa wavulana. Huyu mvulana alinifuata kwa TikTok siku nyingine huyo akisema ni akashare share mavideo zake hapo akasema ni support, I support ule mvulana nakwambia ametupiwa mkono na ule mwingine alikuwa fanana na Bravo hapo, ameshikwa shingo hivi akatupwa na huko, huyu akaketishwa pale, huyu sasa, huyu Sharifu huyu naye ametupiwa mkono, anjikuna, amejikuna kweli kweli, akatamka ukweli, akasema ukweli wote. Ndio hayo mambo jamani, mambo yanazidi kuchemuka, maombi yakizidi kufanya kazi, Mungu akizidi kuexpose mambo, vile walikuwa wakikataa, wakikana mambo yao, wanazidi kuyaregelea wenyewe, yani wanayaregelelea tena jamani. Amesema vizuri hapa, asemaje? Atikuwa huyu nani Kibeti ndiye alikuwa anawaletea pesa, saa hii hao wamemficha Kibeti, hawapati hela tena, ati hata nyumba yake haijaisha. Kumaanisha alikuwa tumatuma Kibeti, saa hii ndio yasikia vibaya. Hey, watu wangu kindly subscribe jamani, kindly like the video, kindly comment pia pale, unasemaje hapo, tusemezane pale, tusalimiane hapo jamani, tujuane. Na wale ambao mna support channel yangu jamani, Mungu si awabariki tu jamani. Mimi sina la kuwalipa, ila nitawalipa tu na maombi, na waombea tu kila siku jamani. Watu wangu, Mungu awalinde na wapenda sana sana sana.